Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nukta ya mwisho tuliishia, je, tunamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa na hofu na hali ya kuwa na tamaa? Tukasema ndio hivyo, tutakaniwa mtu amwabudu Allah akiwa anamuogopa na vile vile akiwa ana tamaa, na hii ndiyo sifa ya waumini. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amuingize peponi, na vile vile anataka hifadha kutoka kwa Allah isije kamwadhibu na moto. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya jambo kama hili, basi kwa mwingineo mimbabi aula, ni aula zaidi wao wenye kufanya mambo kama haya. Nukta nyingine, Sheikh rahimahullah ta'ala akasema, ma huwa al-ihsanu fil ibadati, nini ihsani katika ibada? Kabla sijaingilia, mwanzo mtu huslimu, alafu akiwa na imani nyingi anakuja katika mu'min, alafu baadaye anakuja katika ihsan. Lazima mtu awe muslim, alafu mu'min, alafu muhsin. Saa hii daraja ya mwisho. Qala rahimahullahu ta'ala, akasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, al-ihsanu huwa muraqabatu Allah ta'ala fil ibada. Ihsan ni mtu Allah anamfanyia muraqaba, yani Allah anamchunguza. Nadhani imeeleweka muraqaba, bimaana mtu akikwambia anta muraqab, yani wewe wachunguzwa, kama vile wale aljawasis, majasusi, kazi yao nini? Kuchunguza watu. Sasa vile vile hii ihsan, Allah anakuchunguza wewe katika matendo yako ya ibada. Ikiwa wewe hujui, bali ikiwa wewe hujijui, Allah anafanya nini? Anakuchunguza katika matendo yako ya ibada. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, alladhi yaraka, Allah anakuona wewe, hina taqum, wakati unaposimama kiswali usiku, watu hawakuoni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Wataqallubaka fi sajidin, na vile vile mageuko yako wakati utakapokuwa ni mwenye kusujudu, yani vile unaposujudu pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Na hii imetajwa swala, lakini mambo mengine yote katika ibada mtu akiyafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaona. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-ihsanu, mtu kuwa na ihsan, an ta'budu Allah, ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in lam takun tarahu, ikiwa humuoni Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa innahu yaraka, basi Allah anakuona wewe. Sasa inatakikania mtu akiswali aswali kana kwamba Allah anamuona yeye. Ikiwa humuoni basi Allah anakuona. Sasa hii yatupatia faida kuwa Muislamu anatakikana afanye mambo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hafai kufanya mambo kwa asiyekuwa Allah. Tukawa tukatoa mifano, watu wengi utawaona kama mtu yofanya tendo la ibada lakini halifanyi kwa ajili ya Allah. Ile nikatoa mfano nikasema mtu anaingia msikitini na swali, sitamuona hiyo swali, lakini haswali kwa ajili ya Allah.
Kuna baadhi ya mambo fulani imemtokea ndio ikabidi afanye nini? Swali. Mimi nawajua watu kama hao. Nilikuwa na bwana mmoja sasa alhamdulillah safiri kwenda Saudi kufanya kazi. Na ni wengi katika njia hiyo. Alikuwa na matatu hivi, konda, yani conductor. Kazi ikiwa imeenda vibaya kwake yeye, ankosa nafasi, hamsa salawati utampata msikitini. Hapa tena hapa kanzu ni susaka, mswaki lile, ndevu anaachilia. Ilikuwa somo yangu ipi inaitwa Ali. Ndevu anaachilia kabisa. Siku akipata nafasi, maana ile matatu ilikuwa akiwa ndo iko nayo inaitwa S-large au X-large kitu kama hicho. Sasa siku akiipata hii matatu humuoni msikitini kabisa. Lakini siku akiwa na matatizo ndio ingia wapi? Msikitini. Wako watu kama hawa. Tulimpa nasaha lakini ndio hivyo. Yaani akishikwa na mwani, ustazi bana, wajua madrasa tulikimbia sana. Sasa bana anakuja na juzuu, unaanza kumsomesha, unaenda naye vizuri. Baadaye akaja kufungikiwa huyo, maasalama unavyosema, huyo enda zake. Sasa watu wako miongoni mwao, watu wanaingia misikitini wanaswali kwa malengo yao. Sitawaona wanaswali tuwahukumu kidhahiri, lakini wana matatizo yao. Mathalan msikiti na matajiri wa mwanamke ndio yuenda ili aonekaniwe na wale watu, alafu baadaye akija kuomba apewe. Watu ndio walivyo. Sasa hawa wamepata hasara. Muislamu anatakikaniwa aswali kwa ajili ya Allah, wala asiswali kwa kitu kingine. Kama tukielezea katika ile darasa ya dhuhuri, wengine wana maruhani, asema ruhani wake aambie aswali, asiposwali tena mtu ajisifu mbele za watu, mimi jini wangu si mchezo, nisiposwali mimi ataniua. Sasa huyu ni mushrik, hamswali Allah subhanahu wa ta'ala, bali amswalia yule jini. Sasa wako wengi katika mkumbo kama huu. Hii nukta tushamaliza nukta hii, mlango haqullahi ala alibad. Tuingia unwani nyingine, anwa'u tauhidi wa fawaiduhu, sampuli za tauhidi na faida yake. Qala rahimahullah, akasema Sheikh rahimahullah ta'ala, limadha arsala Allahu rusula, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameleta mitume? Mitume wamekuja hapa kwa lengo gani? Nataka tufahamu kuwa mitume idadi yake kama zilivyokuja katika riwaya ni 124,000. 124,000. Hawa ndio waliokuja katika huu ulimwengu wakawalingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. 315 hao ndio mitume, waliobakia wote ni manabii. Arsalahum lid'awati ila ibadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala amewaleta mitume kwa ajili ya watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, yani ibada apelekee Allah subhanahu wa ta'ala, wa nafi shirki anhu, na vile vile kukana ushirikina. Yani mitume walikuja kuwalingania watu kuwa watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na waachane na mambo ya ushirikina. Sana Nabii Allah Isa aliwatahadharisha umma wake na akawaamrisha muabudu Allah na waachane na mambo ya ushirikina. Sasa hata kama wao watamwabudu Nabii Allah Isa yuko radhi na wao. Ni madai tu wanadai kwa wao, lakini ni jambo la urongo. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na hakika Tumetumiliza fi kulli ummatin rasula, katika kila umma, kila umma tulileta rasulan, mtume, ani'budu Allah, abudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wajtanibu taghut, na wawe mbali na taghut. Na hapa tukisema ani'budu Allah ay illa Allah, abudu Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hapo wajtanibu taghut ay la ilaha, na mtu awe mbali na taghut, yarhamkallah, la ilaha. Ani'budu Allah ni al-ithbat, kuthibitisha kuabudiwa kwa Allah kwa haki. Wajtanibu taghut, hapa pana nafi, kukana, yani ukakana mambo ya ushirikina. At-taghut, taghut ni nani? Qala rahimahullah, ash-shaytanu ad-da'i ila ibadati ghairi Allah, ni shaytan ambaye anailingania katika ibada isiyokuwa ya Allah, huyo ndio taghut. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala ana risala yake inaitwa Maana Taghut. Nadhani Sheikh Abu Hashim atakujifundisha risala inaitwa nini? Maana At-Taghut. Katika ile risala akayazungumzia, na vile vile akazungumzia katika risala yake nyingine Nawaqidh al-Islam, akasema at-taghut kullu matbu'in au muta'in, kila mwenye kufuatwa au mwenye kutiiwa akiwa anaridhia. Ndio na kwa nini taghut? Bibana akiwa haridhii huwezi kumuita taghut. Dhani imeeleweka. Sasa tukitoa mfano, Firauni anakuwa taghut kwa sababu Firauni ilikuwa anaridhia yale mambo watu mwabudu, ilikuwa anaridhia. Lakini Nabii Allah Isa hatuwezi kumuita taghut kwa sababu hayaridhii. Sasa taghut ni sharti awe anaridhia yale mambo ambayo aliwalingania watu katika mambo ya ushirikina. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wal anbiya'u ikhwa, manabii au mitume ni ndugu, wa dinuhum wahid, na dini yao ni moja. Yani manabii ni ndugu na dini yao ni moja. Katika baadhi ya riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nahnu ma'ashara al-anbiya, sisi kongamano la mitume dini yetu ni moja, wa ummahatuna shatta au wa ummahatuhum shatta, na mama zetu tofauti tofauti. Dini wakati sasa ndio ile sawa wakati uliotangulia. Na nikizungumza hivi nataka nieleweke masala ambayo yanafungamana na i'tiqad, imani yako sawa, hakuna tofauti baina ya Adam na sasa. Au masala ambayo yanafungana ahkam, sheria, hapa pana tofauti. Tuelewana sasa? Sheria kunakuwa tofauti. Kuna vitu vingine ilikuwa ni haramu wakati wao, lakini kwetu sisi vifanye ni halali. Tukitoa mfano, zamani ilikuwa kwa mtu sehemu ya kuswali kuna sehemu maalum aenda kaswali katika zile nyumba zao. Bimaana mtu akiswali sehemu isiyokuwa ile, swala yake haikubaliwi. Lakini ikaja sheria yetu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akairahisisha katika dini yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwa na ikafanya ardhi kwetu sisi masjidan wa tahura, ni sehemu ya kuswali na ni sehemu tahara, ikiwa hakutapatikaniwa vyoo au hakutapatikaniwa makaburi, basi mtu sehemu yoyote aweza kaswali.
Lakini umma uliotangulia kwa wao ilikuwa kuna sehemu maalum ndio wanatakikaniwa kaswali. Vile vile zamani ilikuwa mtu akitoa sadaka, si kama sasa ukitoa sadaka waipeleka kwa maskini. Zamani ilikuwa unaweka sadaka yako alafu unashuka moto, ukiteketeza ile sadaka, hii ni ishara Allah ameikubali sadaka yako. Lakini sasa sadaka zinapelekwa kwa watu, watu alhamdulillah wanazishughulikia. Maana ukipewa ukatae, usikatae, maadamu cha halali bwana chukua bwana. Takuletea mbuzi sita bwana chukua bwana. Sio kasema bwana msitaki hapa. Hii ndio sheria ya Kiislamu. Ukiletwa kitu hata kama uko nacho, watu kuna watu wale ukiishi ujirani kuna matatizo wewe. Ujirani wale watakana wasome sasa. Yeye ampika maamri na maharagwe na samaki. Mwenzake naye ampika maamri na maharagwe na samaki. Sasa akamtangulia, akampelekea bana. Kwa sababu huyo ampika akataa kuchukua. Sasa nikiachukua nikiala haya yake na yangu ataliwa na nani? Kiislamu unachukua hata kama ukihitaji unampa mwingine. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, nadhani kuna kisa kimetajwa ndani ya sifatu salat nabii, nadhani kama mshapita kukisoma. Aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam na nguo, ile nguo ikamshawishi katika swala. Ile nguo ilikuwa na michoro michoro, na alipewa na sahaba ile nguo. Alifanya nini Mtume? Hakumwambia bana mimi sitaki, chukua sitaki. Lakini nini, alipoona kuwa imemshawishi katika swala, baadaye alimwambia je, una nyingine? Unaona? Akapewa nyingine, kwa sababu mtu akikupa kitu alafu ukamrudishia si picha nzuri. Chukua alafu tafuta mwingine umpe. Lakini anda zako bana wewe, wanifanya mimi ndara tupu wewe bana. Nda huko kawapi wale ambao sio wasiojielewa, lakini mimi nakujua nje na ndani. Hasa mambo gani haya? Sasa itakani mtu kuwa na jambo kama hili. Nukta nyingine, ma huwa tauhidu rabb? Ni nini tauhidu rabb? Na hii ni tauhid ar-rububiyya, tauhid katika utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, au tauhid katika matendo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na matendo yake anayafanya. Na tauhidi hii, ndugu zangu Waislamu, mtu akiamini si Muislamu. Dhani imeeleka. Tauhidi hii akiamini mtu bado hajakuwa Muislamu, bali inamlazimisha aikubali tauhidi itakayofuatia. Sasa wale washirikina walikuwa tauhidi hii wakikubali, lakini haikuwaingiza katika Uislamu. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, tauhiduhu biaf'alihi, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yake. Kal khalqi, Allah anaumba, kuumba matendo ya Allah. Hakuna yeyote ambaye aweza kuumba, hakuna. Na Allah subhanahu wa ta'ala akatoa changamoto kwa wale ambao wenye kumwabudu asiyekuwa Allah, akasema muumbeni nzi, katika suratu Hajj, muumbeni nzi kama mwaweza. Hawawezi. Watu siku hizo wajaisha kuwa wanajua jua kuundaunda vitu vyao vile, waundaunda lakini washindwa kutoa roho. Wao wanaunda vitu vyao hivi tu basi tu, lakini yule nzi ameumbwa na nini? Sitajulikana wazi kwa tunamuumba na udongo, na majini moto, na malaika nuru. Haya, nzi ameumbwa na nini? Hili ni swali gumu.
Sasa akaambia nini? Dha'fa at-talib wal matlub, huyo ambaye wataka kumuomba andhofika, na nyinyi wenyewe pia hamujielewi. Hii ni ile aya ina mazingatio makubwa sana. Akaambia vile ambavyo mnavyoabudu kinyume na Allah, si mwaviwekea chakula. Sasa yule nzi yule akija akichukua chakula, je, yule Mungu sanamu aweza kumzuilia? Kabla usichukue chakula changu. Ndio Allah akasema dha'fa at-talib wal matlub. Sasa kuumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa tadbir, na kupeleka mambo, kuendesha mambo. Sasa ni usiku ni mchana, mvua, baridi, hii ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairihima, na yasiyokuwa haya ambayo inaingia wal mulk, na ufalme. Allah ndio humpa mtu ufalme, si watu. Tuelewana? Allah akipitisha mtu fulani kwa kiongozi, hata kama mtachukia, ndio hivyo hivyo. Lakini matatizo ya watu leo wanaona ni watu, si watu. Allah ndio huchagua mtu fulani kwa hikma zake anazojua subhanahu wa ta'ala. Na vile vile wa rizq, na kutoa rizq ni Allah. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa njema zote ni za Allah mlezi wa walimwengu. Hapa Allah ametumia Rabb, yani ni mlezi wa walimwengu, na walimwengu wanaingia makafiri na Waislamu wote wanaingia katika walimwengu na majini. Na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akaelezea hii vile vile aliposema man rabbuka, akasema rabbi Allah, mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala, au mlezi wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbani, ambaye amenilea mimi, wa rabba jamii alalamina, na akawalea viumbe wote, bini'amihi, kwa neema zake, wa huwa maabudi, na yeye ndiyo ninayemwabudu, laysa li maabudu siwa, sina mwenye kumwabudu isipokuwa yeye. Sahihi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mlezi, amelelea viumbe wote, nyama, mimea, majini na wengine wote Allah subhanahu wa ta'ala amewalelea. Si mchezo, wewe panda mti wako tu ule, lakini Allah anauangalia kuliko wewe. Unajua hivyo, kazi yako tu kuangalia, tukutetea maji basi, na kuhamihami usipate wanyama kuja kula, lakini Allah anauangalia kwa kuletea jua, kwa kuleta baridi, zote mvua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anta rabbus samawati wal ard, e Mola wangu wewe ndiye mlezi wa mbingu na ardhi. Na tunajua mbingu ni saba na ardhi ni saba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mlezi wa mbingu na ardhi. Muttafaqun alayhi, hadithi hiyo imefikiana Bukhari na Muslim. Watu wa tablighi ndio tauhidi wanaolingania ni hii. Watu wa tablighi tauhidi yao ni hii, hawana pale kukimbia, ni hapa tu. Na tauhidi hii kama ilivyozungumza haimuingizi mtu katika Uislamu. Sasa hii mathalan nitoke nje, tuko nao mabaniani wako hapa, wamejaa tele hapa, umuulize nani alikumba wewe? Akwambia Allah. Nani anayekupatia riziki? Akwambia Allah. Nani mwenye kupeleka mambo? Akwambia Allah. Nani mwenye ufalme? Atakwambia Allah. Sasa ikiwa umekubali haya yote ni Allah, mbona waabudu ng'ombe? Ndio vita vitaanza. Fata shughuli yako. Ndio hapo ndio vita vitaanza. Sasa hii tauhidi haimuingizi mtu katika Uislamu. Masikitiko, watu wa tablighi wanajipatia tabu kwa kuelezea watu jambo kama hili. Maumbile ya wanadamu wameikubali. Maumbile ya wanadamu wameikubali hii tauhidi. Kila mtu anaikubali, hata yule Mkristo anayemwabudu Isa na wengineo wanaikubali hii, kwani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini haijawaingiza katika Uislamu. Lakini tauhidi ambayo Iliyoleta mizozo baina ugomvi baina ya mitume na watu wao ni tauhid al-uluhiyya, yani wacheni ushirikina, muabuduni Allah peke yake. Hapa ndio kulikoleta vita sasa. Na tauhidi hii ukiilingania tauhid uluhiyya hutapata amani, utauawa. Ndio ona Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kafungwa miaka 16 ndani ya jela kwa sababu ya tauhidi hii, tauhid uluhiyya. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala kafukuzwa kwao kwa sababu ya tauhidi hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafukuzwa Maka kwa sababu ya tauhidi hii. Na mtu yoyote ambaye atakayesimama kisawasawa na akawaelezea watu hii, basi atapata matatizo. Lakini ukilingania tauhid rububia, watu watakupenda. Tambia sasa yule shekhe yule bana, uchoki bana, mara ingia ndani ya bahari, mara ingia milimani. Tauhid rububia hii usikia raha kabisa. Lakini anambia yule mwingine, yule hafai, ana siasa nyingi, kila siku tu ushirikina ushirikina, kwani hakuna kitu kingine bana? Utasikia watu wanakuwa na jura, ujasiri mtu, yani kila siku ushirikina tu, kwani hakuna kitu kingine bana? Huyu bana lazima tuangalie mambo yake huyu. Ikiwa hana kitu kingine basi tutamtoa hapa. Na kuna wakati zingine unaweza kuja kutolewa. Umeingia msikitini wala hata kutoa darasa yako, jamaa umeingia na bakora sasa mpweke huyo. Haya pale. Kianza tu jamaa anaanza kukuvamia na kupiga mikwaju sasa. Hii ishatokea. Walinganizi wa sunna wa tauhid, kuna baadhi ya sehemu fulani ngome za washirikina wanashindwa kuzungumza. Haya, angalia mambo kama haya. Sasa ni masikitiko makubwa. Ma huwa tauhidul ilah? Ni nini tauhid al-uluhiyya? Tauhidi katika uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Somo la tauhidi ni somo tamu sana. Somo hili ukilijua wallahi lina raha yake. Lakini kwa wale masikitiko wasiofahamu, kwa wao wanasikia uchungu. Sikia nini? Uchungu sana. Huwa ifraduhu bil ibada, ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na tulielezea nyuma ibada maana yake, kaduai, kama kuomba dua, wadhabhi, na kuchinja, wanadhri, na kuweka nadhiri. Saizi ni ibada anatakaniwa apelekee Allah subhanahu wa ta'ala, lakini masikitiko makubwa Waislamu wanawapelekea asiyekuwa Allah. Tawana mtu anachukua dua na kuchinja na nadhiri anapeleka kwa majini, anapeleka kwa makaburi, anapeleka kwa watu wema, wengine hata wanaabudu pia malaika. Sasa haya ni mambo ya ushirikina. Kani mambo kama haya apelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na matatizo yoyote basi muelekee Allah wakati wote. Lakini hawa mashekhe wa mikanjuni hawa huku kwetu hawa ndio wanababaisha watu. Naambia hakuna ubaya, nenda katika kaburi la sharifu fulani au la wali fulani, chinja, alafu mambo yako yatakuwa sawa. Sasa haya ni mambo ya ushirikina, haitakani Muislamu afanye mambo kama haya. Qala Allah Ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa ilahukum ilahun wahid, na Mola wenu ni Mola mmoja. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mmoja. La ilaha illa hu, hakuna mola anayepasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ya Rahman, na hii kama wanavyosema maulama, Ar-Rahman ni am yenye kuenea makafiri na waumini. Ar-Rahim khas bil mu'minin, Ar-Rahim inakuwa khas kwa waumini, kinyume na madrasa tulivyofundishwa tukiwa wadogo, tuambiwa Ar-Rahman mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, Ar-Rahim mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Sasa hii tafsiri ya kimakosa, kwa sababu nawauliza nyinyi swali, je, katika neema za Allah kuna neema ndogo? Hantajie hiyo unaizungumza neema ndogo ndogo, nitajie ni neema gani ndogo iko? Neema ndogo ndogo hatutajie hiyo neema ndogo ni ipi? Mimi sidhani kama kuna neema ndogo ndogo. Wewe unaijua mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, hayo ndogo ndogo itaji iko wapi? Ukizaliwa Muislamu neema, ukiwa katika Ahlus Sunna neema, Allah akikupatia macho neema, akikupatia kila kitu chako sawa neema, hata vile vile akiwa hakukupa macho ukawa huoni wasikia neema vile vile. Sasa kuna neema gani ndogo? Hakuna. Sasa hii ni ukosefu wa heshima na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema hawa masheikh wa zamani Allah wasamehe, wengi walikuwako wanaenda kile kichwa kichwa, yani ile ulinganizi kwa unapelekwa ile vurugu mechi unasema wenyewe, yani kimaglu maglu. Maana watu wa zamani kwa ndio hivyo, masheikh wa zamani walikuwa wanaenda kulingamana na vichwa vyao, wengi wao hata wakosoi, lakini ndio picha halisi. Sasa kama tafsiri hii ya kusema kuwa mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na neema kubwa kubwa, haya tulipata wapi hiyo kitu? Ndio kaona katika tafsiri nyingine pia kwa kufundisha watu tukiwa wadogo, la ilaha illa Allah, utasikia hakuna anayepasaye kuabudiwa isipokuwa Allah. Hawasemi haki, ambao ukisema haki ndio sawa zaidi. La maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayepasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kwa sababu viko vingine vinavyoabudiwa ni kinyume. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min duni huwa al-batil. Na katika baadhi ya riwaya nyingine ikasema al-batil, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio haki na vile ambavyo vinavyoabudiwa kinyume na Allah ni batil. Sa ar-Rahman hii ni rehma ya kuenea makafiri na waumini. Ar-Rahim ni khasa kwa waumini, wa kana bilmu'minina rahima, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa waumini wenye kuwahurumia. Waqala sallallahu alayhi wasallam, tamalizia na hii nukta hii, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hii ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma watu watatu sehemu ya Al-Yaman. Watu watatu walikwenda Al-Yaman kufanya dawa. Wa kwanza alikuwa ni Ali bin Abi Talib, wa pili akawa Abu Musa al-Ash'ari, na watatu akawa Muadh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhum. Na hadithi hii tunawakosoa ahlul bid'a wal ahwa katika Mu'tazila na vile vile vifaranga vyao Hizbu Tahrir, katika vifaranga vyao la Mu'tazila hawa wana ugonjwa mkubwa sana, na vile vile Sayyid Qutb pia yuko ndani. Wasema hadithul ahad hazichukuliwi katika masala ya kiitikadi. Nadhani tulifundisha katika mustala tukasema hadithi zimegawanyika mara mbili katika zile njia zilizopokelewa. Kuna mutawatir na kuna ahad. Kuna hadithi mutawatir ambayo iliyopokelewa na watu wengi waadilifu, haiwezekani kwa wao kumzushia Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la uongo. Hii ni mutawatir. Alafu kuna sampuli nyingine ambayo hadithi imepokewa na watu wawili, watatu, mmoja, haiwezi kafikia daraja hii mutawatir. Na tukasema hadithi hizi ahad ndio nyingi ambazo zilikuja katika masala ya kiimani. Sawa, wasema hadithi iliyopokea na mtu mmoja kwetu sisi tuikubali, yatutia sisi shaka. Yatulia nini? Shaka. Katika Sheikh Muhammad Hassan wafahullah, nadhani alikuwa na jawabu zuri kuwajibisha wao.
Sema ikiwa hadithi imepokewa na mtu mmoja tia shaka, basi Allah ni mmoja, unashaka wewe? Mtume wetu ni mmoja, unashaka wewe? Dini yetu ya Kiislamu pia ni moja, unashaka? Angalia leo. Qur'ani yetu ni moja, hakuna Qur'ani mbili. Unashaka wewe? Jibril alikuja peke yake kumpatia wahi mtume, unashaka wewe? Jawabu zuri sana. Sasa hawa wana matatizo hawa. Yaani ni watu wajinga sana. Ndio kaona sitawaambia watu wa jamaa, tutawaambia watu wa Hizbut Tahrir, tutawaambia nyinyi mwapinga adhabu al-qabr. Asema hatupingi sisi. Nyinyi mwapinga, sasa hatupingi. Nyinyi mwapinga kuwa Masihi Dajjal kushuka, mwapinga. Hatupingi. Si mna misingi yenu? Mna misingi yenu mwazungumza. Mwasema kuwa hadithu ahad hatuzikubali katika masala ya kiitikadi, masala ya kiimani. Si ndio haya? Nadhani mwanielewa sio? Sasa angalia hivi wanavyoingia katika mkorogo, yani wanajichanganya wao wenyewe. Sasa hii ni kitu ambacho cha matatizo kwa wao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kamtuma, hii ni Muadh bin Jabal kamtuma. Na huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekufa kwa umri mdogo, alislimu akiwa na miaka 18, akafariki na miaka 28. Aliishi katika Uislamu miaka 10 peke yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ndiyo anayejua halali na haramu kwa masahaba. Na siku ya kiyama akifufuliwa atakuwa mbele ya wanachuoni na maulama kwa urefu wa mtu kwa kurusha kwa mawe jiwe lake. Yaani wakiwa hapa basi yule mwenye nguvu arushe jiwe kule ndio atakuwa yeye, alafu wao watakuwa wenye kumfuata Muadh radiyallahu ta'ala anhu. Lakini hakusalimika kwa mashia pia, wasema kafiri. Mashia hawa kwa wanavyoitwa mashia golo, makafiri, sio Waislamu, Rafidha. Lakini masikitiko makubwa leo wasema ndugu zetu wale, ndugu zako nini? Wala kikupata watakuua. Kikupata wale ukiona zubaa zubaa hivi watakuua. Sawa, tafuta wanakuja tafuta wajinga wajinga huko wachukue ende nao. Wao katika itikadi yao mashia wasema kwa mtu mweusi haingii peponi. Haya sasa wasema mtu mweusi haingii peponi. Ar-rajul al-aswad la yadkhulu al-janna, mtu mweusi haingii peponi. Haya sasa Bilali pia haingii peponi. Na mtume alipokuwa na Isra wal Mi'raj alisikia nyayo zake, haingii peponi kwa wao. Usama bin Zaid radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mweusi, haingii peponi. Sahawa hisi ni kama klabu, si dini, ni klabu yao tu, ni klabu kama klabu za mipira mipira hizi za mashia. Malizia hapa akasema faliyakun, uwe wewe Muadh, kwa sababu hii hadithi inaanza mtume amwambia innaka ta'ti ahla alkitab, e Muadh, unaenda kwa watu ahli alkitab, yani Mayahudi na Manasara ndio ahli alkitab. Hawa watu wana elimu. Faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi, basi jambo la kwanza ambalo utakaowalingania wao shahadatu an la ilaha illa Allah, walinganie kuwa washuhudie kuwa hapana mola anayepasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imeafikiana Bukhari na Muslim. Maulama wanasema kuna wale watu wengine wa tablighi hawa zamani hawa Matayo mpe haya, hawa nao pia wana makosa yao. Kwa sababu hapa angalia, Muadh aliambiwa awalingane nini? Shahadati an la ilaha illa Allah kwa kutumia Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia aende kulingana na wao. Sasa maulama wanasema hili ni kosa. Wale wanasimama kule anastadili na nini? Na Biblia. Hili ni kosa, kile kikundi ni kikundi haramu kulingana na Uislamu, na makosa yao ni mengi sana kuliko kupatia kwao. Sasa wale hawatakikani kufanya dawa ile. Ile dawa ile Tena gonjwa ovu zaidi wanalifanya, wanasilimisha mtu alafu anamwacha katika njia panda, wanamtoa mtu katika ukafiri haya, alafu baadaye wanampa kanzu na kofia na msahafu. Sasa jamani, tena kusoma wapi sasa? Wajue Waislamu wapo. Sasa mtu anatolewa katika ushirikina, ametoka katika Ukristo, anaingia katika Uislamu, mwisho wake anakuja ingia katika nini hawa masufi hawa anaingia katika ushia. Sasa ile njia unaitumia maulama wameikataza jambo kama lile. Yeye unasimama unazungumza katika Biblia, kuna mambo mengi ndani ya Biblia yana makosa, masala kiitikadi. Ndio juzi nikawaelezea kuna moja katika mengi kiitikadi kwa Nabii Allah Ayub, waliyadhu billahi, wasema eti siku moja Nabii Allah Ayub alipigana na Allah vita vikali, vita vikali mpaka ikawa ifika asubuhi. A'udhu billahi, ati Allah mwambia Nabii bana, usinishinde bana, fadhali bana, waja wangu wataniona bana, wewe wanishinda bana, wataka nini? Anataka kadha, wataka nini kadha. Hiyo itajwa ndani ndani. Sasa nyinyi ina haja gani mzungumze mambo kama yale? Na yako mambo mengi ya uongo wanamsingizia Nabii Allah Daud alayhi salatu wassalam kuwa lizini, waliyadhu billah. Sasa haya ni mambo ambayo yatakikani kuzungumzwa. Sasa mmoja akasimama akasema kuwa hii ndani ya Biblia kuna makosa 50,000 tutayataja. Na yule naye akamwambia na mimi pia ndani ya Qur'ani yenu pia kuna makosa kadhaa tutayataja. Sasa haya haitakikani kwa Muislamu kuingia katika njia kama hizi. Na maulama wamebainisha kikundi hichi pia ni katika pia watu wa tablighi. Wa fi riwayati lil-Bukhari, na katika riwaya ya Bukhari Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ila an yuwahhidu Allah, yani mpaka watakapokuwa ni wenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndio tauhidi ambayo Muislamu asipokuwa nayo basi matendo yake yakubaliwi. Sasa ukikubali ile tauhid rububia itakulazimisha uikubali hii tauhidi hii katika uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio walikataa wale Makuraish, na tauhidi hii ndio sisi tuwakosoa sana sana mashia, vile vile masufi katika tauhidi hii ndio wenye kuteleza. Wasema kuwa wako mawalii pia wanapeleka mambo, wanasema hivyo wenyewe, sema kuwa wako mawalii wakisema kun fayakun. Al-Jufri hadahu Allah azungumza maneno kama haya. Allah mtihani.